Hii traditional ways ndio imekaa kichwani, na hata hapa ninavyoongea na wewe najua kabisa unaona sasa bro, hiyo ndo njia nzuri. Hapana, hii ni ndo njia ambayo imetufanya maisha yetu sisi yamekuwa namna hii. Maisha yetu yanakuwa magumu, tunapitia changamoto nyingi. Kwa mfano, unaenda kwenye kupata kujifunza kwenye kiwanda au kwenye ajira, unajitolea muda mrefu bro, umehangaika kuanzia primary mpaka sekondari, umesoma kwa shida. Sekondari kwenda high school umesoma kwa tabu, high school kwenda chuo, chuo ndo usiseme, mpaka watu wanafikia wanafukua chuo wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya ugumu wa maisha, unaona, na kila mtu anasema hamna maadili, hamna nini. Kwa sababu gani? Haujui the reality ya mtu anaopitia akiwa chuo, hujui, you don't know. Kazi yenu ni kuweza tu kulaumu na kuweza kutupia malawama na kulaumu na kukalia. Kazi yetu, kazi yenu ni kazi yao wao wanaotulazimisha kupitia hii system, ni kwa vile tu kwamba wao kazi yao ni kulaumu tu, kunyosha vidole, kuona hatujitambui. Bro, sio kwamba watu hawajitambui. The thing is, hii traditional way ni totally wrong. Ilikuwa inafanya kazi nyuma, ambapo watu wakimaliza chuo wanapata ajira hapa. Right now na watu, huu ni mwaka 2025, watu kutoka mwaka 2010 wameweza chuo kikuu, bado ajira hawajapata, wako mtaani. Kingine sio tu mtaani, wengine wamefanya internship kuanzia 2010 mpaka leo 25, miaka 10 wako, they don't get the full, hawana mkataba, hawana job ya uhakika, maisha yako vile vile, wanalipwa 200,000, 300,000, 400,000 mpaka leo 500,000, and then mna expect mambo yatanyoka kwa kutumia traditional ways. No, traditional way haileti matokeo. So nini cha kufanya?